Mtazamaji wa Miwago TZ, kwa jina naitwa Saidi Miwago, ni mtangazaji wa chaneli hii ya Miwago TZ. Nimefika eneo la Madale, nimekutana na Masai hapa, atajitambulisha kwa jina. Nimekuja kumhoji kuhusu swala hili ambalo limetrend kipindi hiki, swala la ndoa za jinsia moja, kwamba mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake au mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Sasa kutokana na Miwago TZ, hili jambo limekuwa ni jambo ambalo limegusa hisia za jamii ya Kitanzania kwa kiasi kikubwa, na kila mtu ana mtazamo wake. Basi Miwago TZ inatembea kwa watu mbalimbali, hususani watu ambao wanapinga hili jambo. Kwa maana leo hii nipo na Masai hapa ambaye hawa watu tunatambua kwamba wanadumisha mila. Masai yoyote yule ukimkuta mjini hapo unamkuta yupo katika mila zile ambazo za enzi na enzi. Nipo na Masai, atajitambulisha jina lake ni nani na yeye vipi amelipokea vipi hili jambo la ndoa za jinsia moja. Je, anashauri nini serikali na serikali ifanye nini ili kuweza kulikabili hili jambo? Masai, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Kwa bwana Miwago?
Shwari kabisa.
Uko fresh? Ah, ala, niko live.
Upo unaonekana Miwago TZ. Uko live.
Haya bwana, fresh. Amjambo, mjambo, mjambo.
Ehe.
Ni fresh bwana.
Sasa
Nashukuru bwana Miwago kwa kunifuata hapa. Bwana, mimi naitwa Rimba Kwetmetole Kupere. Ni mzaliwa wa Tanga, Tanzania yetu hii. Kuhusiana na namna Miwago alivyoanzilishia mada kwamba swala la kuhusu na swala ambalo sasa hivi lina trend Tanzania kuhusiana na ushoga au mapenzi ya jinsia moja, ni kweli hili swala linagusa, yani linagusa haswa katika ubinadamu wetu. Kuna vitu vingine ambavyo sisi binadamu wenyewe lazima tujichukulie hatua kwa kukataa. Katika uelewa wangu mimi, kumtetea shoga si katika ile hali ya kumtetea haki za binadamu. Kuna haki za binadamu ambazo tunapaswa kuzitetea. Kuna jamii inaonewa, ni kitu ambacho kina madhara sana katika jamii yetu sisi tukiendekeza, kwa sababu inapoteza nguvu kazi kubwa sana taifa letu, na inapoteza nguvu kazi kubwa sana ya vijana ambao sasa hivi ndio wanachipukia kuona hivi vitu vya utandawazi, na kwa kweli ina madhara makubwa sana katika jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi tunapaswa sisi kuangalia mambo yanayohusu sisi kama Watanzania wetu. Kama si mambo yetu sisi Watanzania, sisi ni kilimo, basi tuendelee kulima, tusipende kukurupukia tu vitu vya watu ambavyo vinakuja kutuletea sisi madhara. Kama ni kufuga kijana, fuga mwenyewe kwa faida yako mwenyewe, lakini vitu vya watu tusipende kukurupukia kuvifuata vitu vya watu. Tuangalie zile ambazo sisi Watanzania zinatupata sisi tuzifuate kama Watanzania wetu. Mwanaume kwa mwanaume, sidhani kama kuna kitu kinatokea hapo kama wataoana wao wenyewe. Wataishana tu wenyewe kuwepo wao wenyewe, lakini hakuna chochote kinachoongezeka. Ile kitu inadumaza. Kwa sababu kama na sisi tulivyokariri, kama mimi nilivyokariri kwamba sana sana, lakini sasa hivi nisinukuliwe vibaya, kama sasa hivi tulivyokariri kwamba kina mama ndio zamani tunasema legelege, lakini sasa hivi are the strong. Tusikariri kama vile tulivyosema. Tunasemaga vijana ndio nguvu kazi ya taifa au wanaume ndio nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Kama na sisi tutajiengua kutoka kwenye kundi la wanaume na kulipeleka na kwenda katika kundi lingine ambalo halina faida lolote au haina maslahi yoyote kwa kujiendeleza wewe mwenyewe na kuendeleza taifa, itakuwa ni anguko kubwa sana kwa sisi wa Tanzania. Kwa maana ni vitu ambavyo sisi tunapaswa kujiathari mapema sana, tusipende kuviendekeza vitu vya watu ambavyo vinaletewa tu.
unashauri nini viongozi wa Tanzania wafanye?
Kwanza kabisa, mapenzi ya jinsia moja Tanzania isiwe kipaumbele cha kuonekana ni moja ya haki za binadamu. Yaani iwe iharamishwe na iwe haramu moja kwa moja, isitambulike moja kwa moja. Kingine ipangiliwe kabisa, yani kuanzia sisi tutatumia channel za mitandao, channel za nini, yani kwenye redio, kwenye TV, yani uonekane mtu wote ile akiwa anaisifia au anaelezea kwa kujitafutia faida kupitia mambo ya ushoga, sheria pia imlenge, iulenge kwa sababu hivi vitu ndio vinafanya watu waonekane kwamba mtu mmoja akionekana na support kile kitu kitasambaa kwa wengine.
Ninyi ni watu wenye misimamo, wenye kulinda mila na desturi zenu ambazo zipo ndani ya Tanzania. Unawashauri nini Watu ambao wapo lakini hawataki kuzienzi mila na desturi za Kitanzania.
Mimi ninawashauri tu kwamba waachane nazo, waachane nazo, waachane nazo na mila za watu. Mila za Tanzania ni hakuna mila bora kama sisi za kwetu ambazo tunazifuata sisi wenyewe. Kwa sababu mfano hai sisi tuliletewa dini tukaitika kwamba ndio ni dini, tupo katika hali ya kimungu, tukakubali, tukaishi nayo. Tukaletewa burudani nyingi sana, vilevi vingine ambavyo tuleta vitu vingine, tukaletewa mtu kama kitu kama mpira, tukakopi nayo kwa sababu tunaona ni nzuri. Lakini katika ile hali ya kukopi kila kitu tunaletewa sasa na ile swala la ushoga ambalo sasa nalo tunaletewa tamaduni za watu. Tamaduni za watu tunaomba Tanzania tuache tu wawe na tamaduni zao, sisi tuwe na tamaduni zetu. Yaani kuwe na mpaka. Ndio umetuletea vitu vizuri sana na vibaya vingi, lakini sisi tusimame katika ile hali yetu ya Tanzania wetu kwanza. Kwa sababu sidhani kama Tanzania hii kama kuna mzazi anashadabia vitu kama vile vya haramu kama namna ile. Hakuna mzazi wote ile anakuambia ndugu yangu, kama mwanangu wewe, kama unaenda kwenda Dar es Salaam kuna vitu hivi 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 haramu, epukana navyo. Kama vitu vingine ambavyo tunaona ni vitu vya hatari, makundirika ya vijana ambao sasa hivi wanaamka na tuna mihemko, let's say fanya rodi, si kuna nini, kuna nini, ni vitu ambavyo ni vya kuviepuka navyo. Yaani jiepushe kama swala la ushoga sasa hivi, jiepushe kama vile unavyojiepusha masuala ya panya rodi. Yaani unaikataa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nawashauri tu Watanzania ambao wanashadadia vile vitu waviache, waviache. Tuishi katika Tanzania wetu sisi uhalisia. Serikali kama ina uwezo wa kuondoa watu, mimi sishauri kwamba tuishi nao tena. Mimi sishauri kama tuishi nao. Kama serikali ina uwezo wa kuwaondoa wakaishi katika zile mila zao ambazo chagua wao, waondoke Tanzania yetu. Kwa sababu mtu
Yaani unashauri kwamba Tanzania watu wachukue waende sehemu ambapo nakubalika huko.
wachukua waende, yani wanakubalika kama nyewe unakubalika nchi unakojua wewe mwenyewe kwamba wewe uliiga tamaduni za wale watu, bwana wewe nenda. Tutakupa hichi, tutaiombea katika ile nchi uraia wake uende. Lakini si Tanzania sisi tusikubali.
Mpenzi mtazamaji wa Miwago TZ, huu ni ushauri wa ndugu yetu hapa Mtanzania ambaye anashauri kwamba yeye ushauri wake ingempendeza kwamba watu ambao wameathirika basi wangeondolewa Tanzania, wangeenda sehemu ambazo hizo tamaduni wanazikubali. Haya ni mawazo tu ya ndugu yetu, na kila mtu anaruhusiwa kutoa mawazo ambayo anayahisi kwamba ni mazuri kwa manufaa ya taifa.
Hivi vitu bwana ni hatari. Bwana Miwago wewe ukiua wewe jela miaka maisha.
Jela
Bwana ukijihusisha na mapenzi ya jinsia moja wewe ni kifo.
au jela
Au jela miaka 80. Kijana akisikia vile vitu anaogopa.
anakuwa
Lakini mimi nachoshauri kwamba kama kuna waathirika yaani walolatiwa wakiwa wadogo. Kama kweli wapo walolatiwa ni wadogo, alafu kuna mtu wa kuwajibishwa, awajibishwe iwezekanavyo. Na yule mwathirika kama ataendana na mienendo ya sheria itakayotungwa, aendane nayo na aiache moja, yani aache mara moja.
kuelekea hiyo game, unatabiri vipi? Ushindi kwa Simba au ushindi kwa Yanga?
Mimi kwa kweli dabi siku zote tabiriki, kwa sababu nasemaga mwamba ngoma vutia kwake, na mimi nitaivutia kwangu kwanza kwa mwananchi kwamba tutashinda.
Ehe.
Lakini game ngumu, game ngumu. Kuna kutoka uwanjani ndio tutakachokiona hicho hicho, lakini mimi nina imani na chama langu. Tutatetema.
Nasikia Mayele anafanya vitu vikali sana.
Tutatetema. Sasa hivi kuna kijana mwingine anaitwa Ken Musonda pale, tutachomekea Ken Musonda hapo. Na dabi kama tunavyojua siku zote mchezaji ambaye anatazamiwa afanye makubwa ndo waga afanye makubwa kama inavyotakiwa. Oye kijango sile yango rogol kidogo ndaye enduju anachannel Miwago TV amedi mai harumba kumok narikiro mba engop. Melingira mba naretoki iltung'anak, naretito mbaa naretoki iltung'anak obuluta olotaa botorok peidim ataa botorok, neidim ailenga mbaa naitasheki iyiok tiatua erikore ombaa naidim atanap iyiok tiatua olorere o tiatua enkop ang'.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.